Kuna utulivu, kuna amani, kuna baraka. Allah anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kule kumdhukuru Allah, yani kuishi ndani ya taa, kuishi ndani ya amal, ndio nyoyo zitapata utulivu. Wajua malengo hasa ya vyote hivi watu wanavyovikusanya duniani ili wapate utulivu, lakini Allah anasema mimi huo utulivu huo sikuuweka katika hivyo mnavyoviendea mbio na kuvikusanya. Mimi utulivu, amani, raha, baraka nimeziweka ndani ya amali, zile amali zilizokamilika. Ala bidhikrillahi, kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu, fanya taa na ibada mbalimbali, tatma'innul qulub, nyoyo hupata nini? Utulivu. Kinyume na hivyo, ndugu zangu na wapenzi watukufu, mtu akizembea tu kwenye ibada, basi inakuwa mtihani. Yuko katika open space, yuko eneo la wazi huyo, shari zote zitamwelekea yeye. Majini na shari zao hasalimiki, mashaitani na shari zao hasalimiki, wanadamu na shari zao hasalimiki, shari za mahasidi anazo, shari za wachawi wanga atazipata, wenye vijicho atazipata, na majanga mbalimbali. Ataishi tu katika hili dunia, lakini kupata kitu kinachotoa raha, utulivu, amani, utulivu wa moyo, hilo jambo halitokuwepo hata alikusanya dunia nzima akawa nayo yeye. Hayo ni amali, wapenzi watukufu. Na ukweli wa mambo, hili dunia limezungukwa na mitihani aina mbalimbali, na sisi la maljaa wala manja min Allahi illa ilaihi, bila kumwelekea Mwenyezi Mungu na kuzikumbatia amali hakuna usalama. Matatizo yapo, kuna shari za majini. Kwa mfano, wakati fulani jamaa mmoja alikuwa Iraq, yuko Iraq pale, akaona kundi la majini wenyewe wanafanya shura, kaifa nahmilu ala Abdillahi ibn Az-Zubair, vipi tumvamie yule Abdillahi ibn Zubair, ajifanya jeuri jeuri sana. Likatoka kundi la majini pale Madina, naenda kumvamia, kwenda kule sema wakamkuta kama yuko katika ngome moja kubwa, wakashindwa wakarudi. Bwana mmoja akafuatilia kwenda kumuuliza Abdillahi bin Zubairi, wewe dua gani unasoma? Ile ndo akasema kama hiyo ngome basi dua hii hapa, amantu billahi wahdahu wa kafartu biljibti wattaghut wastamsaktu bilurwati alwuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. Hiyo dua mimi naisoma asubuhi na jioni, kima cha chini japo mara tatu tatu. Ndio ngome hiyo. Ngome ya nini? Ya shari za majini, ya wachawi, ya wanga. Sasa hivi vitu ndugu zanguni ndio vya kujifundisha. Dua hiyo, amantu billahi wahdahu wa kafartu biljibti wattaghut wastamsaktu bilurwati alwuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. Ukiipiga hiyo, hakuna mchawi, hakuna mwanga, hakuna jini atakayekudhuru kwa chochote kile. Kuna bwana mmoja anaitwa Abdallah bin Salam, Abdallah ibn Salam. Huyu alikuwa padri wa Kiyahudi akasilimu. Na duniani hata ukisikia mafrimasoni ni Mayahudi, hakuna wachawi duniani kama Mayahudi. Sasa wakaanza kumwandama Abdallah bin Salam, sabala yule kajifanya kusilimwe, basi atashika adabu yake. Wakaanza kumfanyia vitimbwi, uchawi wa kila kona ya dunia walikwenda waliommaliza Abdallah bin Salam. Na yeye mwenyewe anasema laula haulai kalimatu, kama si majina haya, dua hii kuisoma mimi, la ja'alatni alyahudu himara, Hawa Mayahudi hawa wangenifanya mimi kuwa punda punda kabisa. Yaani ule uchawi wao ule uchawi wao ule hata kama kumgeuza mtu kuwa punda, uwezo huo wanao. Yaani punda miguu minne na vifurushi ukabebeshwa haya mitaani. Lakini dua hile ndio iliyomsaidia. Dua gani? A'udhu biwajhi llahi alazim alladhi laysa shay'un a'zama minhu wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir wa biasma'i llahi alhusna kulliha ma a'lamu minha wa ma lam a'lam min sharri ma khalaqa wa dharaa wa baraa. Hiyo dua anasema ndio iliyomkinga Abdullah bin Salam na uchawi wa aina mbalimbali alofanyiwa na Mayahudi. Kwa hiyo ndio inavyotakiwa, wapenzi watukufu, sio mtu ujiachiachie tu hivi, huna habari, huna fikra. Takiwa wewe watoto wako wafundishe dua. Kwa mfano tunaambiwa hapa, ukimaliza swala ya subuhi tu na kila swala wewe unatakiwa kwanza kabisa ukishatoa salamu ulete takbira, Allahu akbar. Baada hapo ulete istighfar mara tatu, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, mara tatu. Kwa kufanya hivyo ule upungufu uliokuwepo katika swala ule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaukamilisha, unaondoka pungufu ule. Kwa kufanya vipi? Baada ya salamu, swala yoyote utakayoswali, shatoa salamu, kitu cha kwanza leta takbira, Allahu akbar. Baada hapo fanya istighfari mara tatu, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Basi ule upungufu wa ile swala yote utakuwa umekamilishwa. Baada ya swala ya subhi kama hivi, unatakiwa ulete ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10. Kima cha chini ufanye mara 10. Kwa kufanya hivyo, shari ya sheitani kwa mchana mzima, kutwa nzima, Mwenyezi Mungu anakuhifadhi na shari za sheitani kwa kusoma hiyo tu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10. Ukipiga mara 100 ndo kabisa umemvunja na uti wa mgongo kabisa wa shetani mwenyewe. Baada ya hapo unatakiwa ulete dua, ndio hizo dua zenyewe. Mfano, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Dua hiyo isome mara tatu. Ukishaisoma mara tatu, wewe umehifadhika na vidudududu vyote, visinyoka, nge, vyenye shari shari vyote umehifadhika. Na ukisoma raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya, ukisoma mara tatu, kama wewe utakufa kabla jua kuzama, mita ala alfitra, utakuwa umekufa hali ya kuwa unatambulika kwamba wewe Muislamu wa kweli. Hiyo ndio habari, wapenzi watukufu, sio mtu anakafilika kafilika tu. Na malengo ya kujitolea ni kujifundisha vitu hivyo. Haya Rabbi. Ukasema baada ya swala asubuhi kama hivi, Allahumma ajirni minan nar mara 7, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Kama utakufa kabla ya jua kuzama, basi Mwenyezi Mungu amekuhifadhi na nar, na moto, utakuwa mahfudh. Mwenyezi Mungu atakuhifadhi kwa na hiyo na taratibu hiyo yote baada ya swala ya subhi. Baada ya swala ya subhi kama hivi, ukasema hivi, a'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim mara tatu. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim, ukasema hivyo mara tatu, alafu ukasoma aya ya mwisho za surat Al-Hashr, wallahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahadati huwa arrahmanur rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Ukimaliza tu hapo, malaika 70,000 wanakutakia toba na istighfari mpaka jua linazama. Wao wanaendelea na dhikri. Wewe utaweza kufanya toba na istighfari kuanzia asubuhi mpaka jioni? Hivyo ndivyo inavyotakiwa, hivyo ndivyo inavyotakiwa. Baada ya swala asubuhi kama hivi, unasoma qul ya ayyuhal kafirun mara 10. Kwa kufanya hivyo, takuni bari'an minashirki, unakuwa mbali na shirki na ule ushirikina Mungu anakuwekesishia. Soma qul huwallahu 10, birabbil falaqi, birabbin nas, zote upige mara 10 10 hizo. Ayatul Kursi hiyo usikose. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema mtu mwenye kuwa na taratibu ya kusoma Ayatul Kursi kila swala, kila swala haikosi, basi hakuna kinachomzuia yeye na kwenda peponi isipokuwa umauti tu basi. Hakuna kinachomzuia yeye, kizuizi cha yeye kwenda peponi ni ule umauti, kutokufa. Akifa tu peponi. Mtu gani huyo? Mwenye kusoma Ayatul Kursi kila baada ya swala. Kuna maradhi aina mbalimbali yanatisha tisha. Sasa hadithi inasema mwenye kusoma dua hii, subhanallah bihamdihi wala hawla wala quwwata illa billah, Allahumma hdini min indik wa afdi alayya min rizqik wanshur alayya min rahmatik wa anzil alayya min barakatik. Ukaisoma dua hiyo mara 4 takriban, Mwenyezi Mungu anakuhifadhi na maradhi yenye kutisha kama vile junun, kuchanganyikiwa, chizi, stroke, na maradhi yote unajua yeye ya hatari hatari. Allah anakuhifadhi. Dua fupi tu, subhanallah bihamdihi wala hawla wala quwwata illa billah, Allahumma hdini min indik wa afdi alayya min rizqik wanshur alayya min rahmatik wa anzil alayya min barakatik. Allah anakuhifadhi. Kuna zile aya zinaitwa manake aya za kinga. Umejikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, umejikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairi fala radda li fadlihi yusibu bihi man yashau min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Moja hiyo. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Ziko aya kama sita hizo. Hizo aya ukizisoma baada ya subhi kama hivi, basi wewe umeingia katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Hakuna yote anaweza akikunyoshea kidole Mungu atakikata kidole chake. Na aya nyingine zinaitwa ayatu sakina, aya za utulivu. Ukijisikia pressure pressure katika moyo zipige hizo. Qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an yatiyakum tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun. Hiyo anzala Allah thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin anzala junudan lam tarawha wa adhaba alladhina kafaru. Ziko kama sita hivyo zinaitwa ayatu sakina hizo. Hizo sila aya nazungumza sasa, shehe anazungumza sasa, sisi tutajua jua vipi? Si zipo katika vitabu mnaovita sijui masnunu dua, imejaa tele katika vitabu vya sunna, masnunu dua, hivyo vitabu vya dua za asubuhi na jioni vipo, lakini ule ufuatiliaji hakuna. Sasa ndio hivi tunaishi maisha ya pressure pressure tu. Mimi hapa tunaashiria kwamba tutilie umuhimu hivyo vitabu vinavyoitwa kuna vitabu vinaitwa dua za asubuhi na jioni, vimeandikwa, vimejaa tele kila kona ya dunia vipo, lakini ule ufuatiliaji wenyewe. Sasa kwa ufupi ndio tutaka kuzungumza ndugu zanguni, sisi ni watu wa amali. Tutapozishika amali kisawasawa ndiyo usalama wetu. Na amali ya kwanza kabisa swala. Mi kila siku wanazungumza, nawaambia ndugu zangu kwamba wewe ukitaka kujijua una nafasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu, jiangalie wewe na swala mkoje. Ile swala imeshika nafasi gani katika nafsi yako? Unaithamini? Unaiadhimisha? Inakuhangaisha katika moyo wako kuona jamani, wakati wa swala umepita?
Au mambo yako kwanza, jiko lako, mtoto wako, nyumba yako, vyombo vyako, shoga yako, rafiki yako, safari yako, nguo zako. Swala utakuja kuijua baadaye. Asina swali. Sasa hiyo nayo ni mtihani mmoja mzito ndugu zangu na wapenzi wetu. Kwa hiyo kwanza swala, na swala bila ihtimam, bila ya kuitilia umuhimu. Mradi mimi naswali, kama kuswali sitaswali, lakini ule umuhimu haupo, hiyo haitwi ibada, inaitwa lahu wa laibu. Na hiyo sifa ya Mayahudi, ittakhadhu dinahum lahwa wa laiba. Mayahudi hawa hii dini yao wameifanya mchezo mchezo na maskhara, bimaana la yahtamuna bil a'mal, wao hawatilii umuhimu wala hawastushwi na hizi amali.